Taasisi ya Tulia Trust imetoa msaada wa kiti mwendo kwa Michael Mwambenja, mwanafunzi wa Katumba 2, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, mwenye ulemavu wa miguu ili kiweze kumsaidia shuleni hapo. Akikabidhi kiti hicho, meneja wa Tulia Trust Jacqueline Boaz amesema wametoa kiti hicho baada ya kuombwa na mama yake.
Anaitwa Jacqueline Boaz. Tupo hapa Katumba Tukuyu kama taasisi ya Tulia Trust kwa niaba ya ofisi ya Mheshimiwa Mbunge, ofisi ya Tulia Trust. Lakini lengo kubwa la kuja hapa, si mara yetu ya kwanza kufika hapa. Huko nyuma tulishai kufika mwaka 2018 akiwa mwenyewe Mheshimiwa Tulia Ackson, ambayo tulikuja kukabidhi vifaa kwa ajili ya watoto wenye ulemavu. Kulikuwa watoto wenye ulemavu wa ngozi pamoja na viungo. Tuliwaletea mafuta, kofia pamoja na vifaa vingine na printer ile ya kuandikia maandishi ya watu wasioona. Lakini leo imependeza tena kufika hapa kuja kumwona mtoto wetu anaitwa Michael Oscar, kuweza kumkabidhi kiti mwendo. Alikuwa na changamoto hii na wazazi wake walifika ofisi ya mbunge Mbeya mjini na kuweza kueleza changamoto ya mtoto wao na kijana wao ambaye inamkuta akiwa hapa shuleni. Kwa hivyo sisi kama Tulia Trust, kwa sababu tunadili na jamii, ikatupendeza leo tuweze kufika kumkabidhi mtoto huyu kiti mwendo na tunamkabidhi. Na lakini baada ya kufika hapa tumekutana na changamoto zingine kwa watoto wengine wenye uhitaji maalum kama mtoto Michael. Kwa na sisi tunaahidi kuweza kurudi tena kuja kuwasaidia. Tulishafanya mara ya kwanza na tunaamini tangu kipindi kile tumetoa, wale watoto walishamaliza shule na wameenda kujiendeleza mbele zaidi. Kwa hiyo hao walioingia tena wapya tumepata changamoto zao. Kuna watoto 17 hawana viti mwendo, lakini kuna watoto 15 wanahitaji magongo kwa ajili ya kutembelea. Kwa na mimi ninaahidi kama mtendaji wa Tulia Trust, meneja wake, kwamba tutafikisha changamoto hizi kwa mkurugenzi wetu na tunaamini atazungumza jambo na hatutachelewa, tutarejea tena kuja kuwaona watoto wengine. Lakini kwa sasa hivi tumeleta tu kiti kimoja kwa ajili ya Michael.
Kwa upande wake, Mwalimu Boniface Jacob Mgina, mkuu wa kitengo cha watoto wenye ulemavu, mbali ya kuishukuru taasisi ya Tulia Trust kutoa msaada huo, amesema kiti hicho kitamsaidia mwanafunzi wake.
Tunawashukuru sana taasisi ya Tulia Trust kwa msaada wenu ambao mmetuletea kwa kijana wetu kwa kupata hiki kiti mwendo. Kwa kweli hii tunajua itamsaidia kuwahi katika maeneo husika kama darasani, kuwahi kwenye bwalo la chakula na kuwahi sehemu yote ambayo atakuwa akihitajika. Tunashukuru sana, na ni kwamba tunaomba wadau wengine wajaribu kuiga hili. Wajaribu kuiga hili. Tunajua hii si kwamba Tulia Trust wana hela, ila tu ni upendo waliokuwa nao. Tunaomba na wengine wafuate, na tunashukuru sana serikali. Serikali tunashukuru sana kwa kutusapoti, imetusapoti mambo mengi. Serikali ndio ambayo inatuletea walimu wanaofundisha hapa, vitabu vya kufundishia tunavyo vya kutosha kwa kweli. Tuna vitabu vya kutosha, serikali imeleta mwaka huu vya kutosha. Bado imetukumbuka hata kwenye miundombinu, imetuletea madarasa matano, imetuletea na bweni moja. Kwa kweli serikali tunashukuru sana kwa mchakato ambao wanao. Lakini wasiishie hapo, bado walemavu wapo na wengi bado hatujawabaini, watazidi kuja. Kwa hiyo ni kwamba tunaomba vile vile hata madarasa yale ambayo yamechakaa, yapo ambayo yamechakaa, madarasa kama matano yamechakaa. Kwa tunaomba yale ambayo yamechakaa, serikali na wadau wengine ambao walisoma hapa, wanaishi hapa au wataguswa na hii shule hii, wasaidie kuyakarabati yale madarasa matano ili kusudi hawa watoto walemavu wasome vizuri. Ni kwamba dawati moja unakuta wanakaa pengine watoto watatu, lakini kumbe tukiwa na madarasa kutosha, pengine mlemavu anaweza kukaa pengine peke yake au akakaa wawili kwenye dawati. Kwa hiyo tunaomba sana serikali na wadau mbalimbali mtakaoguswa na hii shule popote mlipo na mnaposikia, karibuni sana kuwasaidia watoto hawa. Hawa watoto ni wetu wote, ni watoto wa serikali, ni Watanzania wenzetu, na wanastahili kupata elimu safi na huduma safi kama binadamu wengine. Asante sana.
Mama mzazi na babu yake wamepata fursa ya kutoa neno.
Jina naitwa Jane Kulaba Mwambete. Nawashukuru sana kwa kunisaidia kwa kiti mlichonipa. Namshukuru sana mheshimiwa kwa kunisaidia mimi. Ni mwanamke mjane, aliniachia watoto, huyu akapata ulemavu akiwa mkubwa, anasoma darasa la 4. Kwa hiyo akarudi nyuma kwa ajili ya kuumwaumwa. Namshukuru sana, mnifikishie taarifa. Asanteni.
Mimi naitwa Mwalimu Ruben Mwabeza, mkufunzi wa Chuo Kikuu Teofilo Kisanji. Ni babu wa Mikaeli.
Kupitia Tulia Trust Fund. Ninamshukuru yeye binafsi kwa kuliona hili, lakini pia niwashukuru wale wote walioshiriki katika mchakato wa huyu mtoto kupata kiti ambacho kitamsaidia katika maisha yake. Niombe salamu zimfikie Mheshimiwa mbunge wetu, Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hii kazi anayoifanya katika jamii. Si ndogo, ni kubwa.
Naye Michael Mwambenja ameahidi kusoma kwa bidii.
Michael Oscar Mwambete, asanteni sana. Namwambia asante sana, Mungu ambariki. Ajitahidi kusoma kwa bidii sana.
Wadau wameombwa kutoa msaada wa hali na mali ili kuwasaidia watoto wenye ulemavu ili nao waweze kutimiza ndoto zao za kupata elimu. Kutoka hapa shule ya Katumba 2 wilaya Rungwe mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.